Yes, bwana, kikubwa ni kwamba RospaMedia wanakuletea vitu fulani hivi vizuri vizuri, afu inakuwa poa sana. Kikubwa ni Mzalendo Kitaa, kipindi ambacho kinakuvutia wewe hapo, afu unakuwa unawajua wazalendo wote wa kitaa ambao wanatoka kwenye mitaa tofauti tofauti, au sio? Shoboy the Call Me Alpha, unapoa na sisi kupitia RospaMedia hapo kwenye YouTube. Fika hapo, naenda subscribe, alafu gusa alama kengele, inakuwa kizazi wewe kupata taarifa zote nje na ndani ya mipaka ya Bongo, au sio? Yes, kama kawaida balozi wa mitaa tofauti tofauti. Leo nipo kitaa cha Segerea kuja kumcheki mzalendo wa kitaa hiki hapa ni nani na anafanya ishu gani. Unapoa na sisi RospaMedia, alafu unakuwa unamjua, au sio? Kizazi zaidi. Bwana, ubao mweusi chaki nyeupe, kila kitu kinaonekana, alafu inakuwa kinyamwezi zaidi, au sio? Nilikwambia kwamba tunaingia mitaa ya Kinyerezi kumcheki moja kati ya wazalendo ambao wanafanya vitu tofauti na watu wengine, alafu ni vitu vizuri, au sio? Tupo na mshikaji atajitambulisha, utamjua yeye anafanya nini na kwa sababu gani kama kujikita katika ufanyaji wa shughuli zake. Bwana, mambo vipi? Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Saidi Nasibu Mangala.
Huyu ni Bwana Saidi Nasib Mangara. Saidi, naona unajishughulisha na shughuli za utengenezaji wa nyumba kutumia maboksi. Ni kipi hasa kimekusukuma wewe kujikita katika shughuli hizi?
Kilichonisukuma mpaka nije kwenye shughuli hizi ni mimi mwenyewe, kwa sababu nilikuwa nachora ramani kawaida, baadaye nikaja kugundua kwamba naweza kutumia maboksi kutengeneza nyumba kama hivi.
Kwa hiyo ndio kaanza kujikita na uchongaji wa utengenezaji wa nyumba kama hivi, si ndio?
Ndio.
Ni kitu kizuri. Wazazi walichukuliaje kwa mara ya kwanza kukuona wewe unatengeneza vitu kama vya muundo huu hapa?
Kwa mara ya kwanza zoezi kwa ngumu kidogo, sababu nilikuwa kipindi kile naanza nilikuwa natengeneza usiku ndani. Sababu ili nitulie makelele makelele nini. Sasa mzee alikuwa anafoka. Sasa ananiambia unafanya nini sasa hivi usiku hujalala? Lala.
Kwa hiyo ilikuwa shida kimtindo huu hapa. Ni kitu kizuri, lakini sasa hivi imekaa poa.
Na sasa hivi poa.
Kwa hiyo wazazi sasa wanashiriki vipi tena katika kusupport wewe katika kufanya kitu kama hicho, kwa sababu ni moja kati ya vitu vizuri, na kijana kama wewe ukiangalia ni kitu kizuri kufanya kitu kama hichi hapa. Wanakusupport vipi wazazi?
Support kwa mfano labda nikiwa sina vifaa, kwa mfano brush ile za nikiwa sina, kama pesa anayo ananipa naenda kununua vifaa.
Kwa wazazi sasa hivi wanasupport mchongo, afu unakuwa unaenda mbele. Kutengeneza nyumba kama hizi ambazo tunaona zimeshakwisha zinaweza zikachukua muda takriban siku ngapi mpaka kukamilika?
Hiyo inategemea na ramani yenyewe, kwa sababu ramani kuna nyingine kubwa, kuna nyingine ndogo. Sasa ukichukua ramani ndogo kama hii, japo ni ghorofa, imetumia siku mbili tu.
Hii hapo siku mbili, na hiyo
Japo kubwa nayo hiyo siku mbili.
nayo siku mbili. Kwa
Kupaka rangi itumie mpaka siku tatu. Ila kutengeneza kama hivi siku mbili.
kupaka rangi inaweza kachukua muda kidogo kuliko kutengeneza, au imekaaje?
Hamna, kwa sababu nilivyotengeneza na siku nilivyotengeneza muda uko ushaenda. Kwa hiyo lazima siwezi kupaka rangi jioni kama
Okay, lazima rangi tupake mchana bana ili tuone kitu king'ae zaidi. Yeah, bana, kwa mfano vifaa kama hivi hapa maboksi na nini, naona kuna rangi, mikasi, inakugharimu vipi au unaweza kuvipata pata vipi ili kukamilisha shughuli yako?
vifaa kwa mfano nikiweza kuuza nyumba kama hivi, nitapoenda kutembeza nikiuza, natenga hela pembeni ya vifaa, natenga na hela nyingine ya rangi nini, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kumbe hii ni biashara pia.
Haya ndio.
Inagharimu kiasi gani nyumba moja ambayo imekwisha?
Nyumba kama hii hapa inagharimu 50,000.
50,000 na ramani yake wanapewa. Au sio? Ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri poa. Nimependa kazi ambayo unaifanya kwa sababu ni moja kati ya vitu vizuri kwa vijana ambao hata unaweza kuinspire vijana wengine ambao wako nje ambao hawana shughuli za kufanya alafu wakajikita nayo. Kwa wewe unaweza kukaa na watu ama marafiki zako ukawafundisha kufanya shughuli kama hizi hapa.
Yeah.
Kwa hapa mtaani ulipo una marafiki wangapi ambao sasa hivi unashirikiana nao katika shughuli hizi?
Na marafiki wengi.
Marafiki wengi, wawili wawili ambao wa karibu wale wachache.
Na mmoja anaitwa Saidi na mwingine Mudi.
Saidi na Mudi nao wanajishughulisha hivi, au sio? Wewe ndo mwalimu wao.
Ndio.
Yani kitu kizuri vile vile pia kwa moja kati ya Watu ambao wana inspire watu wengine na umri mdogo kama ulikuwa nao ni kitu kizuri. Bwana, huyu ni mmoja kati ya wazalendo ambao wanapatikana huko Kinyerezi. Yeye anafanya shughuli zake hizi hapa, alafu inakuwa poa. Ngoja sasa tujue changamoto ambazo unazipitia katika utengenezaji wa nyumba, labda kama hapo imeisha, ni changamoto gani ama ni sehemu gani ngumu sana kuitengeneza ambayo inaweza kuchukua muda mrefu kuliko sehemu nyingine?
Hapa changamoto ambayo inanigharimu nachukua muda mrefu ni kuweka bati. Ndio.
Hii ni bati lakini haina box.
Boksi.
Kuweka bati ndio imekuwa issue ambayo ngumu kidogo, inaweza kuchukua muda mrefu, takriban kama dakika ngapi au masaa mangapi hivi unaweka bati?
Kwa mfano nyumba kama ikiwa kubwa hivi naweza nikachukua hata lisali moja.
Hata lisali moja kutengeneza bati, au si? Hiyo ni changamoto nyingine ambazo zinakukabili katika utengenezaji.
Changamoto zingine kama hivi rangi, upakaji wa rangi, na kuweka weka urembo kama hivi, lazima nitulie kidogo nisiwe.
Mapepe kidogo tunatuliza hapo, tunakuwa tunatulia hapo, tunafanya kitu cha maana, au si?
Ndio.
Of course ni kitu kizuri. Kwa sasa hivi unasoma au masuala ya shule yamekaa?
Kwa sasa hivi hapana, nimesimamishwa shule sababu ya ugonjwa wa corona.
Yaani toa masuala ya corona, wewe ni mwanafunzi ama shule ndo
Mimi mwanafunzi ya pili.
unasoma kidato cha ngapi? Kwa kidato cha pili. Elimu yako umepanga vipi kuitumia katika taaluma yako au katika sanaa yako hii ya utengenezaji wa nyumba?
Mimi elimu yangu nataka nisomee pale nitapofika sasa, nitapochagua masomo. Mimi nataka nisomee masomo ya sayansi. Sababu masomo ya sayansi ndo yanaendana na kazi.
Masomo ya science ndio yanaendana na kazi yako. Unaweza kuwa civil engineer, mtu fulani hivi ambaye unatengeneza tengeneza ramani za mijengo na nini, alafu inakuwa poa. Hebu washauri washikaji ambao wako nyumbani alafu wao hawana kazi ya kufanya, wamepoa tu wanaangalia, subiri ngoja mzee apike au mazabi mkubwa apike, si tunakula afu tunapoa. Hebu washauri kitu kimoja.
Mimi nawashauri na wao watafute kazi za kufanya, wajishughulishe kama mimi wenzao wanavyoniona. Wasitegemee tu wazazi hivi. Kwa sababu hawezi kuishi na mzazi wako milele.
Unauza nyumba moja shilingi 50,000 mpaka shilingi 40,000, nyingine umeniambia unasaidia nyumbani katika hiyo pesa ambayo unaipata.
Ndio.
Kimuundo gani yani unasaidia?
Muda mwingine kama hivi baba amekwama namsaidia.
Mzee pia yupo unaishi naye?
Ndio.
Tunaweza kumuona mzee?
Ndio naweza kumuona.
Bwana, tunahitaji kumuona mzee, basi ngoja tuangalie namna gani tunampata mzee alafu inakuwa poa. Yeah, bana, upande wangu wa kushoto nipo na mzazi wa kijana ambaye anafanya shughuli hapa, mzalendo wetu sisi hapa. Mzee, heshima yako.
Bwana fresh, mambo vipi?
Bwana, poa sana. Unajishughulisha kwanza na shughuli gani?
Mimi shughuli zangu ni za kukanga kanga samaki na fundi ujenzi.
Bwana mzee ni anafanya shughuli za ukangaji kangaji samaki hapa mtaani, pia ni mzee wa kutengeneza tengeneza nyumba zetu, pia inakuwa poa sana. Tangu umeanza kuona kijana wako anajishughulisha na hizi shughuli, wewe ulifikiria nini?
Mimi wakati namuona anaanza, kwa sababu alikuwa ni shughuli zake anafanya usiku. Sasa nilikuwa nikikaa ndani kwangu nasikia usiku mikasi na nini. Sasa nikawa nashangaa huyu dogo kuna nini huku chumbani kwake. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka nikiingia nafungua mlango kiaina namcheki naona kumbe anakata kata maboksi yake na nini, kaeka vifaa chini. Kwa hiyo nikajua kwamba anafanya shughuli zingine hapo usiku wake.
Dogo kaniambia yeye anasoma, muda wake wa kusoma na muda wa shughuli hizi hapa, nyinyi kama wazazi mmeutenga vipi?
Shughuli zake huwa anafanya endapo anakwenda shule, akisharudi, yani shughuli zake huwa mara nyingi huwa anafanya usiku. Ehe, sasa anafanya usiku na asubuhi anaamka anaenda zake shule, akirudi anapumzika, mida ya kazi zake kama kawaida yake, usiku kwa usiku yeye ndo anafanya hivyo.
Jambo linaendelea usiku kwa usiku, alafu inakuwa kizazi zaidi, au sio? Unamsupport vipi sasa mdogo wetu katika shughuli hizi anazozifanya pamoja na elimu yake? Yaani changanya elimu na shughuli hizi anazozifanya. Unamsupport vipi hapo?
Kumsapoti kwangu mimi yeye mwenyewe jinsi gani anavyoanza, na baadaye atakapokuwa ameishiwa vitu ananiambia, bwana baba, mimi nimeishiwa vitu fulani fulani, huwa namsapoti katika kumnunulia na nini, na huwa namuhimiza sana kuhusu shule, kwa sababu shule ndo kila kitu, hakuna mtu ambaye anaweza kufanya vitu hivi bila kwenda shule.
Okay, ni kitu kizuri pia. Dogo katuambia hizi sometimes wanazifanya kama biashara na akasema one time wanakuwa wanachangia hata katika shughuli fulani hapa nyumbani zinakuwa zinaenda swala. Hiyo swala nalo limekaaje mzee?
Ya, hilo swala liko vizuri kwa sababu kuna time nyingine lazima nibanwe na mimi. Kwa hiyo anapobanwa yeye anapokuwa anazunguruka na mizunguruko yake, atakapopata riziki lazima aje kuniambia, bwana mzee, hapa kuna riziki fulani, au sio? Kwa hiyo namwambia sawa basi, anatenga kiasi ambacho cha mlaba msosi ndani na kingine ananunua vifaa vyake na kuendelea kufanya shughuli hizo.
Basi poa sana. Naomba nikuulize swali moja tu la kizushi. Wewe umefanya shughuli zako na umekuja kuishia kuwa mjenzi wa nyumba tofauti tofauti, si ndio? Kijana tumeanza kuona yeye kaanza kujenga kupitia maboksi. Kwa hiyo tunaona kabisa hichi ni kitu ambacho kipo kwenye damu yako, si ndio?
Matarajio yako kwa mtoto wako ni nini hasa?
Matarajio yangu kwanza asome, na akishasoma akishamaliza basi, na unajua hivi vitu lazima aendelee kusoma sana, kwa sababu anaposoma anapomaliza yeye mwenyewe ananiambia kwamba ndoto yake iko kwenye uinjinia. Kwa hiyo lazima nimsupport mpaka pale ambapo anapopapata.
Basi imekuwa kitu kizuri sana. Huyu hapo nalikuwa baba yake na Saidi, alafu huku kulia tupo na mwenyewe Saidi. Inakuwa poa sana kwa sababu mzee ameamua kumshirikisha mdogo, ameamua kumshirikisha mzee na mzee kama kukubali Dogo Janja kitu anachokifanya pamoja na elimu inaendelea, alafu inakuwa poa sana. It's your boy they call me Alpha, alafu inakuwa kizazi. Ngoja tuongee na washikaji wengine ambao wanatokea kitaiki hiki, waone maoni yao na wao wanachangia vipi katika kufanya katika shughuli hizi ambazo dogo anazifanya yeye kama mtu binafsi, anapomwona mtoto kama huyu anafanya shughuli kama hizi hapa, yeye anakuwa anachukua nafasi gani naye kuchangia maendeleo ya kijana kama huyu hapa ambaye anatoka kwenye mtaani kwao, kwenye mtaa wao, au sio? Kama kawaida wazalendo kama wazalendo, mimi kama balozi wa wazalendo na mzalendo tukutana naye na tupitisha kwenye mitaa yake kuwacheki washikaji wake ambao wanasupport kitu ambacho yeye anachokifanya, au sio sahihi?
Ndio.
Kwa hiyo ngoja tutembee tembea afu tuone washikaji baadhi ambao wao wanafanya issue zao lakini wanasupport issue ya dogo, alafu imekuwa kizazi. Oi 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 oi. Bwana mambo vipi?
Kwaje?
Oe wanangu, inakuwaje hapa? Kizazi zaidi. Bwana huyu mdogo wenu si ndio? Mdogo wenu si?
Ya mdogo wetu sana.
Shughuli anazozifanya nyinyi mnazitambua?
Tunazitambua ni dogo, tunamuunga mkono sana kimtaa mtaa.
Dogo anafanya shughuli gani kwanza? Labda nikuulize kiuzushi uzushi.
Dogo ana talent, dogo ana kipaji, anatengeneza, anaweza akabuni mjengo yani kwa kutumia maboksi.
Kutumia mabox.
Maboksi ya akatengeneza nyumba nzuri yani yuko vizuri yani.
Dogo anafanya issue hizi hapa ambazo watu wengi sana hawafanyi, lakini kitu ni poa. Nyinyi kama mabraza sasa mnamchunga vipi udogo hapa mtaani kujiunga? Sisi tunajua makundi makundi yetu fulani hivi. Nyinyi kama brother na mchungaji kijana wenu ili baadaye aje kuwa mtu mkubwa, aidha awasaidie hata nyinyi wenyewe au asaidie familia yake kikubwa,
Kikubwa tunakaa naye sana na kuna machache huwa tunampa. Kwa hiyo tunaamini yale machache tunayompa yanamjenga, kwa sababu sisi ni watu wema na tunamuona dogo, tunamuona anavyokuwa. Kwa hiyo tunamshauri vitu vizuri, atulie kwa sababu ana kipaji na pia atulie kwa sababu pia wale marafiki wanakuwa ni wengi kwa sababu anamuona anafanya kitu. Kwa hiyo asiwasikilize sana marafiki zake wale, ikajikuta anaingia katika vikundi ambavyo sio vizuri. Umeona? Kwa hiyo tunamshauri vitu vizuri tu na tunaamini atafika malengo yake na kwa sababu ana kipaji.
au sio? Basi imekaa poa sana. Naona ile mnasukuma kete na nini. Nani kibonde kwanza hapa? Naona mzee kakaa pembeni huku. Nani kibonde? Au unateteleka kati hapa?
Bado zamu yangu.
Zamu yako bado naona kanyaga kama kawaida. Poa basi sisi tunakuwa tunapoa, yani tunapoa sana kitaani na washikaji, alafu inakuwa poa kwa sababu madogo kama ambao wanafanya shughuli kama hizi hapa, lazima tuwe tunaishi nao poa. Mimi nashukuru kwa time yenu wazee. Siku nyingine tukipata time tunapiga story kama hivi, kama kuna mnyamwezi ama mzalendo mtaani ana kipaji kingine, mnatusoti tu kupitia dogo hapa, sisi tunakuja afu tunakuwa tunajua nini ama kipi na au njia ya kumfanya yeye aonekane na kipaji chake. Yes sir, 1 and 2, 1 and 2, it's your boy once again. Hapa ishakuwa ubao mweusi alafu cheki nyeupe, kila kitu kinaonekana. Mdogo Janja huyu hapa ndo mtaalamu wa kutengeneza shughuli zake zile pale za mabox, lakini anatengeneza nyumba fulani hivi na ramani anakupatia. Anafanya kama mapambo lakini kama biashara, yani kama biashara pia. Kwa hiyo unaweza ukaja ukanunua alafu ikakusaidia 1 and 2 alafu inakuwa poa sana, au sio? Na kukumbusha tena masuala ya kujikinga na corona ni moja kati ya vitu vya umuhimu sana, kwa sababu sasa hivi corona imeshakuwa tishio duniani. Kwa hiyo cha msingi nakaa sentimita 1 ama 2 kutoka kwa mtu mmoja mpaka mtu mwingine, lakini vile vile tukumbuke kuna wanawa maji salama ambayo yanatiririka pamoja na sabuni, alafu tusisahau kutupia barakoa zetu kama sisi hapa wanavyotuona ili kujikinga na ile njia ya hewa, au sio? Kizazi zaidi. Unatupata pale pale kupitia YouTube channel yako sisi hapa @RospaMedia. Ukifika hapo ukisubscribe alafu kigusa alama kengele unakuwa moja kati ya miongoni ya watu wa kwanza kuzipata zile taarifa zote. Your boy they call me Alpha. Usisahau kutembea katika mitandao yangu ya kijamii Instagram pamoja na Facebook @DonAlphaSimba. Hapo unaweza pia kudondosha comment yako yote, alafu mimi nakuwa naweka sawa mambo, au sio? Kizazi unapita katika mitandao yetu ya kijamii pia Instagram, Facebook moja Twitter @RospaMedia, alafu hapo inakuwa kinyamwezi zaidi. Bwana Saidi, waga wa Tanzania pia.
Ya, mimi nasema tu kwa wale ambao watoto wenzangu wajishughulishe, waache shughuli za kuvuta bangi, kuiba, waache.
Bwana, kuvuta vuta mibangi na vitu vingine kama hivyo sio mchongo, kwa hiyo unakuwa poa, alafu unajishughulisha na shughuli muhimu, alafu inakuwa kizazi zaidi. Au.